Mimi fanya kazi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, nini kimekuleta hasa?
Ni muujiza tu wa Bwana umenileta siku ya leo hapa.
Ni muujiza wa Bwana. Watu watarajie nini kutoka kwako leo?
Watarajie mambo mema mazuri kutoka kwa Mungu aliye hai aliyonipatia siku ya leo.
Ndiyo. Na ikiwezekana ujumbe wa leo utagusia nini hasa? Kifupi tu kabla hujasema, sema ujumbe wa leo nitalenga eneo fulani, alafu tutakurudia baadaye.
Juu ujumbe wa leo utalenga sana sana kufanikiwa kwa maisha ya mwanadamu.
Naam. Kufanikiwa katika maisha ya mwanadamu.
International wa Afrika peleka International. Mungu unaweza peleka sisi kwa taifa ingine. Mungu unaweza kazi kwa kubwa mpaka la sisi tuna imani kwa kubwa. Kuna imani kwa kubwa na yeye unaweza tembea, tembea wapi? Tembea mfupi au mrefu. La sisi hitaji hapa, unaweza shusha kwa moto Roho Mtakatifu
Amen.
13.
Mstari wake ule wa 29, Mungu anazungumza namna hii: uwapa nguvu waazimiao, uwaongezea nguvu, umwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Haleluya!
Amen.
Tunapokuwa makanisani kwetu, tunapomwomba Mungu kwa muda ule ambao tunakuwepo kanisani, Mungu anatuongezea nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nguvu. Tunaongezewa nguvu za kiroho pia pamoja na nguvu za kufanikiwa. Tunaongezewa kivipi? Ukiwa na nguvu daraja, lakini wengi wao, wengine wao wanapoteza watu, kuambia wakae kanisani, wakeshe, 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 ingali hawawapi hata pesa ya unga, ingali hawawasaidii hata pesa ya watoto wao. Watoto wanataka kwenda shule, watoto wanataka kununua madaftari. Ukikaa kanisani kwa muda mrefu, ukihudumu kwa muda mrefu kanisani, unakuta mtu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yupo kanisani. Utakuwa serious kweli na maisha? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna neno bidii.
Amen.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, haleluya, na kuyatunza na kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hapa kuna neno bidii. Maanake kila jambo ili kufanikiwa lazima ufanye kwa bidii, na kufanya kwa bidii si kutoka. Na ndio maana leo yuko hapa, kesho atakuwa pale, kesho kutwa atakuwa pale, si kwa sababu yeye anapenda, ila kuna bidii ndani yake, na ndio maana anafanyaje? Anatekeleza. Ndipo anapozidi kufanyaje? Kufanikiwa. Atakapoingia Tanzania atafanikiwa. Atakapoingia Paulo, unaona wakati anaieneza Injili, wakati mwingine alikosa fedha, wakati mwingine alikosa matumaini, lakini akaona kuna kazi ya kufanya ya kushona matenti, akayashona, akashona, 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 akapata fedha, akaenda kutumika kwa bidii kwa ile fedha aliyofanyia kazi. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba hizi fursa tulizonazo ndani ya nchi yetu tunaweza kuzitumia ili kulieneza neno la Mungu kwa bidii. Ukimsoma sijui nani, huyu mtoto huyu namtaka. Kwa hiyo wapendwa, ni lazima kabisa.
Azimiao nitamwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Inamaanisha yeyote yule ambaye tumaini lake lipo kwa Mungu, haijalishi kwa sasa anapitia changamoto gani, lakini kama tumaini lipo kwa Mungu na unafanya kazi kwa bidii na unatenga muda wa kumsikiliza Mungu, lazima Mungu akupe, lazima Mungu akufanikishe. Haijalishi kuna kitu gani unapitia, weka tumaini lako kwa Mungu. Biblia inasema kwamba huwapa nguvu, huwapa nguvu wale wazimiao Mungu.
nyumbani. Sasa hivi maombi hitaji nguvu sana, nasema saidia na mume
Amen.
Ndiyo.
yako
Ehe.
na 14. Saidia Mungu unaweza kwa saidia kwa kubwa.
Ehe.
Umelewa sasa hivi
Ndiyo.
Tunavyojijua sisi wenyewe.
Jiandae, 1 2 3. Hapa.
ya furaha.
1 2 3, smile. Ingine, ingine, ingine.